Ulimwengu kwa sasa hivi.
Kwa kweli, yani ugonjwa wa corona kwa sasa ndio habari huko mjini. Yaani ugonjwa wa corona ndio ugonjwa unaogopewa ulimwengu mzima.
Kweli.
Yaani hapa nilipo mwenyewe na uogopa huo ugonjwa. Ama unasemaje bwana Kili?
Sela ni kweli. Lakini kusema kweli, nikisema nyinyi mnaogopa corona, hamnishindi. Mimi naogopa corona kama vile panya anavyomwogopa paka.
Kuogopa si tatizo. Hivi mnajua dalili za corona nyinyi?
Kwa kweli mimi zumbukuku. Sijui hata dalili moja ya corona.
Sasa tukizijua zile dalili za corona, sitakuwa rahisi sana kuambukizwa hili gonjwa. Kimimi hapa binafsi sina haja wala sitaki hata kujua dalili yoyote kuhusiana na hili gonjwa.
Aya, tuachane nayo. Hivi mwajua corona inatoka nchi gani, inasababishwa na nini?
Rafiki yangu, hata kama na udutu basi mwenzetu mzidi.
Tuambie mwerevu wa siku.
Yaani hujui corona inatokea wapi?
Tuambie mwerevu wa siku.
Sasa sikiliza, corona imetokea China. Umesikia?
Na inasababishwa na nini?
Wacha kushikilia sikio maana wewe huelewi.
Asema.
Corona imetokea China.
Na inasababishwa na nini?
Wachina walikula nyama za mapopo, wakala nyama za makomba mwiko, alafu pia wakanywa kiwanda kizima cha mafuta ya taa huko China, ikapatikana hili gonjwa.
Wacha.
Alafu pia wamesababishia Afrika, wanakesha siku kucha wanaosha sabuni bila chakula.
Yako kali.
Hiyo yako kali. Alafu nasikia juzi ya kati je alipelekwa karantini, nasikia alipatikana na vigonjwa wa corona. Ila kinachoshangaza kwa sasa mimi namuona mtaani.
Oh, je, huyu alikonda kama nyaya za stima iko na COVID-19?
Si COVID-92, COVID-19.
Kimimi hapa binafsi sitaki hata kumuona machoni mwangu.
Hutaki kumuona je na je ndo jirani yako?
Yaani mimi nikitoka hapa naenda kuhamisha kila kilicho changu na ama mimi sitaki kuambukizwa corona.
Sasa kaka, hali yako iko salama, umepona corona.
Nashukuru daktari kwa kunitibu hadi nimepona.
Kama nilivyokueleza, zingatia masharti niliyokupa.
Ondoa shaka kwa hilo daktari, nitakuwa makini.
Sasa tunaweza kuendelea na stori zetu.
Tukiachana na hiyo story ya corona jamaa. Ile game juzi mliangalia Manchester na Man City.
Mimi hata sifai.
Niliangalia hiyo.
Uliangalia ile game? Ile game mwanangu ilikuwa kali sana. Mimi nakwambia.
Mwanzo uliona vile Pogba alifanya?
Oh jamaa, oh, cheki.
Oi.
Yule si nje yule.
Wapi?
Wapi?
Yule pale si nje yule.
Yule nje yule.
Yeye.
Wa
Taratibuni, taratibu.
Kuna nini? Kuna nini?
Je, ameleta corona mtaani kwetu.
Piga.
Ngojeni. Sikiliza nasemaje.
Tafadhalini,
Hebu sikilizeni nasemaje. Sikilizeni.
jamani, shukeni silaha chini. Kaka, tafadhali njoo, usiogope, njoo tafadhali. Haya yote nini? Kwa nini mumshambulie mwenzenu? Kwa nini kushambulia mtu ndo suluhisho kwa janga hili la corona?
Sisi hatutaki kujua chochote kuhusu corona. Tunachotaka sisi ni kumshambulia aliathirika na corona, corona tuimalize au vipi?
Tafadhali usitumie maki, usitumie maki tafadhali.
Kabisa.
Naomba usikilize nitakalowajuza kuhusu corona. Kinachohitajika mwanzo mfahamu nini corona, ni jinsi gani itakupata, jinsi ya kuepukana nayo na vipi jinsi ya kujikinga. Na zifuatazo ndizo dalili za ugonjwa huo. Ya kwanza ni kuwa na maumivu mengi mwilini, kuumwa na kichwa mara kwa mara, maumivu ya misuli, kukohoa mara kwa mara.
Dokta.
Hizo dalili zote ulizosema hizo sikubaliani nazo kabisa. Hizo dalili ulizosema hizo ni dalili za watafunaji miraa. Dalili za wachomeleaji milango. Sasa ukiumwa na misuli tayari eti dalili ya corona.
Hapana, hapana.
Haiwezekani. Au unasema
Hapana, hapana. Jamani, naomba mnisikilize, naomba mnisikilize. Unayosema yote si kweli. Kwa nini nidanganye wakati jamii yote inaniangalia mimi?
Okay, endelea, tukusikiliza, endelea.
Na jinsi ya kujikinga na maradhi haya ni kama zifuatazo. Mwanzo, hakikisha unavaa barakoa kila uendapo mahali popote. Cha pili, kaeni umbali wa mita 1 baina ya watu. Cha tatu, hakikisha ushiki sehemu yote ambayo unadhania huenda imeshikwa na mtu ambaye alikuwa ameathirika.
Hizo njia zote ulizosema sijui za kujikinga na corona, mimi sikubaliani nazo kabisa. Au unasemaje?
Kabisa.
Mimi wanasikia watu wakisema kwamba njia za kujikinga na corona ni kama hizi zifuatazo. Watu wanafaa kuchemsha mizizi ya miraa, mizizi ya miraa.
Si kweli. La, si kweli. Huo ni uzushi tu wa maneno ya watu. Kweli ni kama nilivyokueleza. Na mnapodumu na haya mtafaulu.
Okay, ni sawa, lakini dokta, mimi nakuona kama umeshika chupa sijui ya nini hii chupa.
Hii ni sanitizer.
Oh.
Sanitizer.
Oh, sasa ndio kazi yake ya nini yani?
Ndio nini?
Anamfahamu sanitizer?
Okay, umesema ndo maana yake yani yatumiwa nini? Yani kazi yake ni nini?
Oh, hii ni ya kusafisha mikono endapo utakuwa umeshika sehemu yote ambayo imeathirika.
Okay, nimekuelewa, lakini nikuulize swali. Je, kwa mfano mtu aliathirika na corona niguse kitu changu?
Naam.
Je, hicho kitu nitakifanyaje? Nitakitupa ama nitakisanitize?
Ah, kaka, msiofu kwa hilo. Kuna njia mbili. Aidha ukitupe kitu hicho ama ukisafishe. Alafu mbona naona mmekusanyika nyote hapo kwa pamoja na huenda mkaambukizana maradhi haya ya corona.
Songa songa. Hey.
Huko huko, tutakuguswa.
Kila
Huko.
Hapa niko na chupa za sanitizer. Je, tafadhali waganyie ndugu zako.
Ah, sasa angalia mimi kanyaga viatu vyangu chape mkiza corona, sitaki viatu hivi.
Sorry.
Hebu sanitize hivi viatu haraka sana.
Ninaombeni kwa sasa muzingatie kama nilivyokuelezea. Masharti yote ni muhimu, mtaepukana na janga hili.
Sawa dokta, tumekuelewa, maana sisi sote hapa tulikuwa tujui dalili hata moja ya corona. Tulikuwa tujui kitu chochote kuhusiana na corona.
Na la kuongezea, mwenzenu endapo atakuwa ameathirika na corona akatibiwa akatibika, tafadhalini mumchukulie kama janga kwenu, ishini naye vizuri.
Sasa tumekuelewa, kama amepona, je, sisi tutaishi naye kama kawaida. Maana sote tulikuwa tujui Sasa.
Na twendeni majumbani kwetu.
Asante sana.